Kai, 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 kai. Hebu geuka hivi. Mm?
Ha?
Ati?
Kuna alama zinakaa kushonwa.
Hii inaweza shonwa. Hebu geuka.
Unajua?
Mm.
Kuona una macho, lakini ile ni expert's opinion. So muende pale muandike hivi vitu hapa.
Tusaidie na askari mmoja mwenye anaweza kusaidia haraka haraka.
Hapa nasikia kero. Si ni hiyo mti. Nimeblock moja. Alafu wameenda na kamera yangu.
Inua, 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 inua kwa juu.
Ndio niliona amevamiwa na marungu. Na hiyo tripod imeenda.
Tripod tumebeba moja uko nayo?
Mmebeba iko sawa?
Iko lakini imevunjika.
Nimeona akikuongelesha.
Steva tumeongea na yeye kuliko wa control tu wakamshinda, wako pamoja.
Akikwambia
Stefano
Alipatia watu wafanye kazi.
imagine amejaribu kuwa control wamekataa mbele yangu. Kuja tu, kuja nyuma.
Sawa.
Piga ya simu nataka. Hapa tulipoti tutoke hapa hapa. Station. Tumekuja kuripoti. Tumeweza kufahamiwa, tulikuwa tunafanya story ya maandamano ya grabbing ya mabarabara na public spaces upande wa Chokaa. Lakini tukiendelea interviews za zile tumemaliza tunatembea kidogo, tumefahamiwa na grupu ya wakora ambaye walikuwa na mishale, mapanga, marungu. Wameweza kutuumiza, wametuibia cameras, kamera mbili zimeenda na stand moja. Kwa hivyo tunaomba usaidizi, sababu sisi ni kujulisha tu raia, hatukuwa tunajua kuna danger ya goons ambayo wamepangwa. Kuna wenye tumeweza kuwa identify, tunaomba polisi wawajibike tuweze kupata haki, waweze at least kuturudishia vitu zetu wameenda nazo. Mimi niko na marungu kwa hii kichwa, at least ni hospitali naelekea. Marungu wamenipasua kichwa, wamejaribu kutumia panga kunikata, ndio kamera ikaanguka, wakachukua kamera na mgongo, mkono, kichwa. Kwa hivyo hospitali at least ndio tutajua damage ni kiasi gani. Kuna mtu mmoja namjua ambaye anaitwa Stefano, na tukiendelea zaidi ndio tutajua. Nasikia yeye ndiye alikuwa anasimamia hiyo kikosi. Kwa hivyo polisi tunawaomba wawajibike.
Mimi naitwa Fred Muchama. Mimi nafanyia kazi KBC. Leo tulikuwa tunaenda kuna watu walikuwa na complain huko Chokaa, kuna maandamano huko, tukaenda kufanya kazi as usual. Wakati tulifika huko tukapata maandamano inaendelea, sisi tukaanza kazi yetu kama kawaida. Saa zile tumetoa kamera, tumefanya interview kwenda wanaendelea kufanya maandamano, tukipiga picha, majamaa wametufahamia.
Wako na marungu na mapanga, wametupiga. Mkiona hivi, unaona vile wametufanya kichwa, wametupiga kila mahali. Vile mnatuona hivi ni vile tu tunaongea. So polisi walikuwa, mimi kitu nashindwa, polisi walikuwa na tunapigwa mbele ya polisi. Nashindwa hii nchi inakaa aje? Mimi wamechukua kamera moja yangu, wamechukua stand na simu yangu. So I don't know, na ni watu, ni vijana wa hapo Ruai, vijana wanajulikana. So sijui nia yao na kutupiga ni gani, because sasa sisi ni messenger.
Kwa hivyo unaweza identify hata moja kati yao?
Sisi kuna jamaa moja mimi naweza identify, ni vile sijui jina, lakini nikimuona hivi nitakwambia ni nani.
Ni mtu ako common sana.
Ni kijana ya Ruai, ni kijana ya Ruai. Hao vijana unapata kwa stage. Sasa sijuangi hasa kazi yake ni gani.
Labda ungependa polisi wafanye nini? Na umeripoti police station, wamekwambia nini polisi?
Vile tuko hivi, niko police station, nilipigia deputy OCPD Ruai, akatuma maaskari kuja ground, lakini ya kushangaa ni kwamba wamekuja ground au morgan wako hiyo nyumba, hakuna kitu inafanyika. Kamera yetu stand, kamera ziko hapo zimepaki hapo, ni kamera mbili na stand. Sasa kitu nashangaa ni askari wamekuja mpaka ground, mbona hawajaenda hata kujua kamera imeenda namna gani? Ni vijana wanajulikana hapa, askari walikuwa hapa, ama hii kazi inafanywa katikati ya maaskari na wakora?
Hapa ni Ruai Police.
Kwa majina naitwa Martin Mwangi, mimi ni mkazi wa hapa Chokaa. Sisi tumepata shida mpaka imefikia mahali tumeona hatuwezi nyamaza. Sisi kama community ya Chokaa. Kuna certain investor hapa anaitwa Lucy Gateri. Yeye ndio mwenye the building behind me. He has two buildings around this place. Yeye alikuja, alianza kujenga, akaanza akainua barabara such that maji imekuwa ikisumbua wakazi wa hapa, na akiambiwa hata hataki kujua. Yeye anasema yeye ni tajiri, yeye aishi hapa, so sisi watu wa huku wakae na shida zao. Leave alone tu hapa tu ile shida tumekula. Leave alone. Kama ile wakati kulinyesha, hii street haikuwa inapitika. Hii street ilikuwa ni shida tupu. Sasa kuna mahali hapa mbele ameenda ameanza amegrab barabara. Juzi tu yani every street anaingia lazima aache watu na kilio. Juzi ameingia street nyingine hapa amegrab barabara tayari ameanza kujenga. Si tumeleta shida, ameleta vijana ati wanamchunga, alikuwa anashikisha vijana, lakini si tumesema sisi kama wakazi na vijana wa huku hatutanyamaza. Imetosha, lazima ifike mwisho cause tukiendelea kunyamaza si ndio tunaumia. Na the lady mwenyewe anafanya kazi kwa serikali. How comes wanafaa kuwa wanatuserve lakini hao ndio wanatutumia vibaya. Imekuwa too much na hatutaitikia. Na sasa mahali imefika, mahali tumesema mahali itafika, hata serikali sasa wametunyamazia, itakuwa kama mbaya mbaya.
Mmetembea ofisi gani na gani?
Tumeenda ofisi zote, tumeenda kwa chief, tumeenda polisi, tumeenda kwa chief, tumeenda kwa Kanjo, kwa DO, mpaka MP, mpaka MCA. Na bado tumeenda mpaka nimejaribu contact Mosiria, ameniambia niende polisi, na polisi hakuna kitu inatusaidia. Mpaka kwa DCI tumeenda mpaka kwa DCI. Huyu mama akiitwa na DCI anasema hayuko Nairobi, na furthermore hata akiangaliwa anaonekana ako tu Nairobi. Wale wengine nao watu wa hizi ofisi wanasemanga ni ofisi huku, nao wamezima masimu, si tu deal na issue si peke yetu. Si itafika mahali sasa venye inaendelea tuta retaliate, cause wacha nikwambie pressure ina mount. Pressure ina mount na itafika mahali italipuka. Watch this space.
Mnaonaje mitaro imefungana?
Sasa hii mitaro hao watu wameuza manjia zote za mitaro mpaka sasa watu huku wanaumia. Kama huyu mwenye hii nyumba amehama, hata alipata pressure juu ya watu wake kuhama juu ya maji. Maji yote imedirectiwa kwake. Huku mbele kulifunga, hii ndio ilikuwa njia ya maji. Sasa walifunga njia ya maji, maji yote inaingia kwa hizi nyumba.
Ndani ya ploti.
Eh? Na
Amejenga njia za maji mahali drainage systems.
yes, exactly.
Hebu tueleze hiyo statement.
Yeah, amejenga njia za aliinua drainage, aliinua pale kwake, aliinua juu. So maji yezi panda, maji inarudi nyuma.
Pale, alafu njia ya maji yenye imetengenezwa ya kuteremsha maji alisqueeze ikakuwa bado ndogo, still maji iendi. Hata kuna mama mmoja sasa hivi hata sikuwa najua issue. Hapa tu nyuma mpaka mzee wake aligonjeka juu ya baridi. Ukiangalia nyumba hata sasa hii tumekuwa na one of our guys hapa. Ukiangalia nyumba half of it ni kama ilikuwa submerged kwa maji. Jili wameuza njia za maji, hakuna njia ya maji.
Wewe
Sisi first of all, si ile kitu inatuleta sana hapa ni huyu investor anakuja kuinvest huku, anaumiza wakazi wa huku. Plus na hii ofisi pia imekuwa too much. Eh? Kwani njia za kutafuta pesa lazima watafutie tu hapa pesa? Eh?
hii kitu isiposuluhishwa ni watu kama wangapi unaona wanaendelea kuumia?
Tuko so far ile community iko hapa Chokaa, you can see for yourself. Angalia wale watu wako nyuma yangu. Na hawa this just half of the people. Watu wako kazi, leo ni siku ya kazi. Sisi wenye tuko hapa tumejua lazima tukuje tuongee, hii shida itutoke. Eh? There is no mtu mmoja tu ndiye atakuwa anatutesa all this community, mtu mmoja tu.
Huyu Rosi anafanya kazi wapi?
Huyu Lucy anafanya kazi hapa airport. Yeye ndio anafanya kazi kwa immigration, yani kwa yeye ndio wanapitisha zile vitu zinaingia hapa Kenya. Eh? Eh? Eh, custom ya KRA hapa airport. Eh?
So wewe unaona mtu anatumia ofisi yake vibaya.
Wanatumia ofisi zao vibaya. Kwa zao ni watu wanafaa kuwa wanatusaidia, lakini hao ndio wanatuumiza.
Mimi kwa majina naitwa Anthony na tunalalamika kwa sababu ya grabbing of land in this area. Tunaongozwa na cartels ambao wamekatalilia kwa ofisi, waliuza hizi mashamba, mashamba zikaisha. Sasa ile space ambayo inabaki wananyakua. Haya, wamefunga barabara kadhaa ambazo tunaweza waonesha. Hapa kulikuwa na barabara lakini wakafunga barabara. Wanauzia mtu na huyo mtu naye aulizi wakazi kwamba hapa kulikuwa na barabara. Huyo mtu ni investor na yeye ako tu desperate na kupata kitu, lakini aulizi wakazi kama hapa kuna hii shamba nauziwa ni halali. Haya, for example, mahali ambapo anajenga currently, anajenga nyumba ya 6 story building. Na hata tunauliza sisi kama the community, amekuwa akisumbua sana in every area ambayo anaenda. Hapo amekuja akagrab. Tulienda pale sisi tulienda pale kama wanakijiji wa community Chokaa. Tulienda pale Hurlingham police post. Tukaenda kuripot. Lakini wale ambao walikuwa hapo walitu brush off. Hawakutaka kutuandikia statement. Wakasema kwamba chairman wa hii shamba ambaye anaitwa Chege na secretary wake anaitwa Peter, hao ndio walienda pale na huyo mama wakasema kwamba hiyo sehemu ambayo amepatiwa, hiyo sehemu ambayo amenyakua ambayo ni playing ground ya watoto wetu na pia ni parking space, hata emergency hata ikitokea hatuwezi pata any help. So alinyakua hapo na saa hii ni kujenga anajenga. Currently hapo mahali ambapo anajenga saa hii ameandika goons. Kama jana walikuwa hapo na mishale na panga ambao ni vijana ambao tunawajua hapa Chokaa. So hata sisi kama society wanatuweka kwa uoga. Wazazi wetu wanakuwa na uoga na wazazi wetu wanakuwa na uoga na hata wazee wa hii kijiji wanakuwa na uoga. Wanauliza kwani hii ni impunity gani? Huyu mama ambaye anajenga hapa anafanya for the public is a public servant in Kenya. Na tunauliza kwani ako na nguvu gani? Kwa sababu tulienda tukaripoti kwa Roy Police Station, akasamoniwa na DCI, akakataa kukuja. Wale ambao walikuwa chairman na secretary wote walizima simu, hawakukuja kwa hiyo mkutano. So amekuwa aki infiltrate hata kujua ni nani ambao ni hii community ambao wanataka kubribe hata kila watu. Kama hiyo police post tulienda tukaripoti, kama sisi wananchi tukiripoti kesi wanafaa kuchukulia, lakini hao tunaona wanaegemea kwa pande yake. Sasa tunashindwa hii discrimination na hii impunity ambayo wanafanya ni kwa nini? Lazima ishe. Na tunaomba serikali yetu led by the governor of Nairobi, Governor Sakaja, led by our area MP Don Captain Karauri, na pia MCA wetu Karis.
Karaori.
Tunawaomba waingilie kati katika hii jambo because vitu zina escalate.
Hawafanyi kitu.
Wao unatuletea aje goon kama a public servant?
Huko ni genuine.
Na kama ni joining, kwa nini unatuletea goons?
Na place ni genuine.
Mimi naitwa Mary Wanjiru Murage.
Tuwe na mkutano mmoja tafadhali.
Ninakaa hapa Chokaa since 2009. Na kutoka hiyo sijaona venye nimeona. Wali shamba tulipewa na tukafurahia. Tukajenga.
Songa hivi, songa hivi kidogo.
Tulipojenga, ule mtu alikuwa na ploti tatu kama mimi, ikauzwa, ukichelewa na kujenga ikauzwa tena, na tukatosheka, sababu hatukuwa tunaelewa ni nini. Sasa kumeisha kuuzwa, na wale walikuwa nauza wakaondokea na wakaenda, kukawa na watu wengine, lakini kuko na mama moja amekuja tajiri, anaenda akiona ka open space hiyo ananunua na anajenga ngorofa. Akijenga mahali kwingine anainamisha maji inaenda kwa wale wengine walijenga kitambo. Tumekosa mahali pa kupeleka malalamishi yetu, sababu tukienda wale waliondoka, waliuza na wakaondoka, wale wameachwa kwa ofisi ndio wanaendea ati ndio wana defend huo mama. Sasa tuko na shida na tunataka serikali iingilie wale serikali iingilie ndio tusaidike, ndio hawa wanakuja matajiri watuheshimu, na tukisema kuko na shida wajue tuko na shida, na ikiwa wanauziwa waulize neighbor hapa kama ni possible kuuziwa, alafu tusaidiwe, sababu watu wote wamewekwa woga, unaogopa
Asikuje hivyo venye anakuja.
wanaogopa, watu wote wanaogopa. Nguvu yetu iko wapi? Wale wanauza na wale wananunua, where can we report? Tukienda kuripoti kwa chief, chief ni kama hata yeye anaogopa. Tukienda wapi? Tukienda wapi ni kama watu wanaogopa. Sasa
Kumaanisha wale wenye wako chini, kipato yao iko chini, wanakandamizwa sana. Hii Kenya inabidi tukuwe na pesa.
Sasa sisi tumepata shida, tuko na shida, ndio tunaangamizwa. Wale wako na pesa, hata kwingine inabobolewa. Wale wako na pesa wanakuja wananunua, na hata wale watu wanafanya hivyo hawaeleweki ni nani, sababu hata wao wanaitwa ati ni chairman ni secretary, hawako kwa hii shamba, walienda kitambo. Lakini mambo kama hii ikitokea, ndio tunasikia chairman ni huyu, secretary ni huyu, na tukai na wao. Kwa hivyo ndio tunaomba tusaidiwe, ndio tupate kujua kuko na serikali ile inatuangalia, sababu tulinunua, sababu tulikuwa na shida, na sasa hii shida ni kama haitaisha, sababu inaongezeka inaongezeka, na ni kama hatuna say. Mnaona hata watu wengine wako kwa nyumba wanaogopa kutokezea kuongea, sababu hawajui after hata mimi wanashindwa, wewe ukiongea utaenda kulala wapi? Lakini sasa tumeona watoto wetu wataingilia, watoto wetu watauliwa wakiitwa Gen Z, watoto wetu itasemekana ni wachanga, although hata mimi naona ni wachanga. Kwa hivyo hatuwezi, msikubali kama serikali tupiganiwe na watoto, na sisi tuko na sisi watu wazima ndio tunasababisha hii vita, sababu hata watoto wakikufa na maskini wakufe, hizo nyumba mnajenga zitakombolewa na nani?